Nikukaribishe tena kwenye mwendelezo wa ufafanuzi wa vitabu vya Biblia. Na leo ufafanuzi wetu unakwenda kwenye kitabu cha Kutoka. Ni kitabu cha pili cha Agano la Kale kutoka kitabu cha Mwanzo. Na mimi ninayekusimulia historia hii ni Mwalimu Jacob. Kitabu cha Kutoka. Kitabu hiki cha Kutoka, rafiki, ni kitabu cha pili cha Musa. Kitabu hiki cha Musa cha pili kina sura ya kwanza mpaka sura ile ya 40. Ndani yake ya kitabu hiki mna mambo mengi sana yaliyo mazuri, yakiwemo haya. Utakuta amri 10 za Mungu. Hapo utakuta kukombolewa kwa wana wa Israeli. Utakuta kujengwa kwa hekalu linalofanana na hekalu la mbinguni. Utakuta kuteuliwa kwa makuhani. Na jambo linalonstajabisha katika sura hii na kitabu hiki cha Kutoka, kuna neno Mungu anasema, mimi ndimi niliye. Nikukaribishe ufatane nami na ukielewe vizuri kitabu hiki cha Kutoka. Karibu sana. Kitabu cha Kutoka. Huu ni utangulizi na ufafanuzi wake. Kitabu cha Kutoka ni kitabu cha pili katika orodha ya vitabu vya Agano la Kale. Cha kwanza kikiwa ni kitabu cha Mwanzo. Maneno kama mimi ndiye Mungu, Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri ambako mlikuwa watumwa, sura ya 20 mstari wa 20, yanagusia jambo muhimu la kitabu hiki cha Kutoka. Mungu ndiye mkombozi wa watu wake. Jina la hiki kitabu ni Kutoka. Kutoka ni tafsiri ya jina la Kigiriki Exodus, ambalo lahusu tukio maalum kabisa katika historia ya watu wa Israeli. Kutolewa kwao utumwani Misri, kuvuka bahari ya Shamu na safari yao jangwani hadi mlima Sinai, yote utayakuta hapa katika kitabu cha Kutoka. Huko mlima Sinai Mungu alijijulisha kwao, akaratibisha uhusiano wake nao kwa kuwawekea agano lake na mwongozo utakaoimarisha uhusiano huo, yaani amri 10, maagizo mengine kuhusu namna ya kuishi. Muhusika mkuu katika kitabu hiki ni Musa. Musa aliitwa na Mungu kuwaongoza wana wa Israeli na kuwatoa Misri. Yeye anaonekana katika kitabu hiki kuwa msemaji mkuu na mzungumzaji wa wana wa Israeli. Aliwaongoza safarini kwa niaba ya Mungu na kuwajulisha matakwa ya Mungu. Kitabu hiki cha Kutoka kimegawanyika katika sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza ni kuanzia sura ya kwanza hata ile sura ya 18. Ndani yake tutapata kukombolewa kwa utumwa wa Misri na safari mpaka mlima Sinai. Katika sehemu hii tunahabarishwa juu ya kuandanishwa kwa wana wa Israeli kule Misri. Alafu kwa mara ya kwanza Musa anatajwa naye ni wa ukoo wa Walawi. Mungu alimjulisha kuwa Musa kama mimi ndimi niliye, msemo ambao huenda ndio ulio kiini cha jina Yawe, ambalo katika tafsiri hii ya Kiswahili ni Mungu. Mungu alimkabidhi Musa jukumu la kumwambia mfalme Farao wa Misri kuwaachia Waisraeli waondoke. Farao akakataa, na hapo tunaisimuliwa juu ya mapigo 10 na kuondoka kwa wana wa Israeli. Sehemu ya pili ya kitabu hiki ni sura ya 19 hata ile ya 24.
Ndani yake tutakuta kukutana kwa Mungu na watu wa Israeli na kuratibishwa kwa uhusiano kati yao. Hapo Waisraeli wanapewa mwongozo wa maisha, amri 10 na maagizo kadha wa kadha kuhusu maisha ya kawaida na ibada. Kisha tunajulishwa jinsi agano kati ya Mungu na watu huo yalivyofanywa. Sehemu ya tatu ya kitabu hiki cha Kutoka ni kuanzia 25 mpaka 31. Katika sehemu hii tunaelezwa jinsi Musa alivyoagizwa na Mungu kutengeneza kama takatifu hema la mkutano na sanduku la agano. Na sehemu kuu ya nne ni 32 mpaka 34. Sehemu hii angalau yahusika na uasi wa Waisraeli walipojitengenezea sanamu ya ndama na kuiabudu, wakati Musa alipokuwa amekwenda kuzungumza na Mungu mlimani Sinai. Musa aliwaambia wazi wazi kwamba Mungu hawezi kufananishwa na kiumbe chochote. Sehemu ya tano ya kitabu hiki na ya mwisho ni sura ya 36 hata ile ya 40. Hapo tunahabarishwa zaidi juu ya hema takatifu na kuwekwa wakfu kwake. Katika hema hilo Mungu alikutana mara kwa mara na Musa. Kwa jumla, kitabu hiki chatuenesha hasa juu ya uhuru wa kweli, uhuru ambao Mungu anawapatia watu wake wapate kuwa na uhusiano mwema naye na baina yao wenyewe. Rafiki yangu mpendwa, huu ni utangulizi wa kitabu hiki cha Kutoka. Nikutakie kila la heri unapoendelea kujifunza kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya kwanza hata ile ya 40. Naamini kwamba utajifunza mambo mengi. Mimi ni Mwalimu Jacob. Bye bye.